Sasa unajua sisi hatuwezi kufanya kazi tu, siku zote tunafanya kazi, tunaonekana kwenye media, tunaonekana kwenye TV. Sasa uingizi chochote unakuwa ujinga au vipi? Vibration wale ni wadogo zangu, na nafikiri kabla hawajafika pale walikuwa kwenye mikono salama kwangu yafikiri. Yeah. Kwa hiyo na support sana na najivunia.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV Online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo director M kama M. Mimi napendaga kumuita 777. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye page zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata mautundu yetu. Leo tupo na Polite bana, baada ya kutoka Dar es Salaam, sasa hivi tumeweza kumfuata ili kuweza kujua mengi zaidi. Na siku hizi alikuwa amepoa, lakini amesema kwamba anataka kurudi tena kama kawaida yake kuwaamsha kwa wale watazamaji ambao huwa wanamfuatilia, basi hii hapa ni kwa ajili yenu. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida brother.
Fresh.
Shwari.
Mwingine anasema
Tunamshukuru Mungu anasaidia.
Vipi huko ulipokuwa Dar es Salaam?
Pazuri, Mungu mwema, ana bless kabisa, mambo ni mazuri.
Ulikuwa umefuata kazi gani labda kule?
Dar es Salaam ni sehemu ambayo inaenda kila mtu akitaka. Yeah, so mimi tofauti na muziki kuna mambo yangu fulani ambayo huwa nayafuatafuata kule. Lakini na right now nilikuwa naenda kufanya kazi na msanii, siwezi kumweka wazi sasa hivi. Yeah, lakini kuna msanii ambaye nilikuwa naenda kufanya naye kazi.
Kwa hiyo sasa hivi kuna ngoma ambayo ipo free, yani unaweza kaiachia muda wote.
Ngoma ipo, lakini hiyo ngoma ipo kwenye EP ambayo nitaizindua. Sasa siwezi kuiachia ngoma peke yake. Kwa hiyo ikifikia muda wa kuachia EP nayo itatoka ngoma, mtaisikia.
Kwa hiyo tuwe tayari kwa kusikiliza kwa kile ambacho utakachotuletea.
Ya mashabiki zangu, watu wanasupport muziki mzuri kwa Polite Thomas. Kwa hiyo wawe karibu kusupport kazi zangu, zinatoka very soon.
Asante sana. Hivi ni changamoto gani ambayo uliipitia kabla hata haujaingia kwenye game tena?
Changamoto ni nyingi. Unajua changamoto waga ziishi. Bado sisi wazima tunaishi. Kwa hiyo changamoto lazima ziwepo. Changamoto tofauti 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 za kifamilia, za mapenzi, kuumizwa, yeah, kwenye mziki wenyewe huu hapa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi nyingi tofauti tofauti. Labda sikujua unataka kuzungumzia changamoto gani.
Ya, unajua kwa upande mwingine hapo unaweza nikasema kwamba changamoto ambayo nataka nijue kutokana na ukimya wako, labda kuna changamoto ambayo ilikupitia hadi ukafikia kuwa kimya muda mrefu.
Changamoto ilikuwepo ya. Changamoto ilikuwepo tena kubwa. Kwanza changamoto moja ilikuwepo kwenye familia yangu, siwezi kuiweka, ipo juu ya uwezo wangu, siwezi kuiongea hapa. Lakini changamoto nyingine nilipata kutokana na viongozi ambao tulikuwa nao kwenye mziki ambao walikuwa wanatusupport katika moja mbili tatu mpaka tunafika sehemu. So hao walichanganya mambo, walichanganya file. Ya, unajua mtu anapofanya kazi anaamini kwamba kesho lazima nipate kitu. Sasa unajua sisi hatuwezi kufanya kazi tu, siku zote tunafanya kazi, tunaonekana kwenye media, tunaonekana kwenye TV. Sasa uingizi chochote unakuwa ujinga au vipi? Kwa hiyo nikaona ni achane na ule jamaa. Sasa hivi kuna mtu mwingine ambaye siwezi kumweka kwenye media kwamba ndo huyo hapa rasmi, lakini sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya EP. Ya, namshukuru Mungu ame bless, nipo kwenye maandalizi ya EP na EP yangu nitaachia very soon. Lakini changamoto hiyo niliyoipata ni moja kati ya kujifunza, kwa sababu nimejifunza kwamba inabidi tuishi vipi na binadamu, usimwamini kila mtu katika kila kitu. Right now Mungu amebless, kuna mtu mwingine ambaye niko naye.
Hivi kati ya Nyago akiwa kwenye nafasi ya kwanza kwa hapa kwetu na upande mwingine tunaweza kusema kwamba mtu wa pili ambaye yupo vizuri ni Dikirili. Sasa wakuambie kwamba uchague msanii yoyote kati ya hao wawili, unapita na yupi?
Kutokana na nini zaidi?
Kwa uimbaji.
Unajua kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake. Sasa siwezi kusema kwamba huyu hapa ndo mzuri zaidi kwa sababu mziki upo tofauti sasa hivi. Mziki sasa hivi umebadilika. Ndio tunaimba misamiati, tunalia kwenye mapenzi. Sasa hivi watu wengine wamehamia kwenye piano. Sio umeelewa? Watu sasa hivi wapo kwenye piano, yani ngoma ni kali kali. Mtu anaweza kaimba kitu hapo usikielewe, lakini vibe ile ngoma tu Kona hatari hii hapa.
Hapo hapo kwanza. Hivi unawakubali wakina Vibration Style?
Vibration wale ni wadogo zangu na nafikiri kabla hawajafika pale walikuwa kwenye mikono salama kwangu yafikiri. Yeah. Kwa hiyo na support sana na najivunia mpaka wadogo wamefika nafasi ile, kwangu mimi naona kama appreciate.
Kwa hiyo ndio wewe ndio uliwatengeneza.
Wadogo walikuwa kwenye mikono yangu, nafikiri watu walijua hilo ne, lakini kwa bahati nzuri ambayo ni njema wakawa wamepata nafasi nyingine ambayo imewatia tena salama. Kwa ndio maana kwa upande wangu mimi najivunia wadogo kuwa pale.
Hivi kwa sasa hivi wamekuja na style. Style. Sasa wewe kwa upande wako wewe utakuja na style gani?
Mziki upo tofauti tofauti. Sasa mimi siwezi kukwambia nitakuja hivi. Sasa nitakuja hivi, mziki sasa hivi ni biashara. Naweza nikasema hapa sasa hivi nitakuja hivi, mwingine akajipanga kaja hivi hivi ninavyosema hapa. Au vipi? Kwa hiyo mimi nina style yangu nitakuja nayo, lakini mziki wa sasa hivi umechangamka. Sasa hivi mziki hauombi uimbe kile kile kitu tu. Inabidi uimbe vitu tofauti tofauti tofauti. Mashabiki, kuna mashabiki ambao ukimpigia rumba yeye haelewi, anataka piano. Mwingine ukimpigia piano haelewi, anataka R&B. Mwingine anataka popo. So inabidi wote uchanganye changanye humo humo ili kila mtu apate ladha yake, au vipi? Yeah, hiyo ndio inakuwa vizuri mwamba.
Sawa. Kipindi hicho ulikuwa ukifanya kazi na Balotelli pamoja na P-Boy kama sijakosea.
Balotelli Dorei.
Dorei.
Yeah.
Na mkao mmeachana. Kipi ambacho kilitokea hapo hadi mkaachana?
Mimi sijaachana na wote. Sema ilivyofikia tu hatua ya kila mtu anabidi ajitegemee, ndio tukawa tunajitegemea. Lakini kiuzuri sasa hivi tunawasiliana na kila mtu. Mimi sina, labda watu wanaweza kafikiria labda tuliachana kwa ugomvi, si unajua mambo mengi watu wanaleta leta dosari dosari, lakini kwa upande wangu mimi nahisi kama naongeaga na watu wote. Hakuna kosa ambayo labda ilijiri. Lakini kwa sasa hivi kila mtu si unajua ana mambo yake. Na kila mtu ana support huku, ana support huku. Huwezi tu kwenye mziki tu muwe pamoja tu, hamtokuwa yani. So umeelewa? Inabidi sometimes ukishaanza kutoka wewe ndo unaonesha unakuwa mkubwa. So kuwa sehemu moja tu ndo inakuwa mnafanya vizuri kwa muda mrefu, inabidi muachane afu kila mtu awe anafanya kitu chake kwanza kwa muda ule.
Asante sana. Haya, nimeelewa sana kwa kuwa umezungumza kwamba kila mtu ashakuwa anajibeba kwa upande wake. Sasa ikitokea chance umepewa nafasi labda uweze kurudiana tena na Dorei, uweze kufanya naye kazi, labda utaweza kufanya naye kazi kama jinsi mlivyokuwa mnafanya zamani au kutakuwa na kipengele?
Amna, mimi siwezi kumwekea kipengele msanii ambaye tumetoka naye au tumeanza naye, kama mfano Dorei, P-Boy mwenyewe siwezi kumwekea. Kwa sababu gani? Wale ni watu wangu. Ikitokea kwamba kazi ipo basi tutafanya. Ikitokea kazi hamna ndo hivi hivi. Au mimi mwenyewe nikiwa nataka kazi kwamba nyimbo yangu fulani natakiwa awe mtu fulani, lazima nimweke kwa sababu hiyo kazi inamhusu, lazima nije kumweka. Kwa nini nisimweke wakati yeye naye ni msanii? Kwa hiyo ikitokea tu lazima mimi nimweke.
Nyimbo ya mwisho ambao uliimba au ukaiachia baada ya P-Boy kwenda ni ipi?
Baada ya P-Boy kwenda
Kwenda nje hapo,
kuachia kwa ajili ya mashabiki wangu au niliachia nyimbo ambayo inaitwa Etanju nafikiri.
mashabiki zako. Tanju sasa hivi ina miezi mingapi?
Etanju nafikiri ile niliambia mashabiki kama gift. Ilikuwa kama gift. Ilikuwa kama zawadi yani, tuseme hivyo ya. Zawadi kwa sababu mashabiki nikaa muda mrefu hawajanisikia, nikaona kwanza nitoe gift. Sasa kwa maandalizi ya EP ndio maana nikaona nisiwatolee tu nyimbo moja. So unajua haitopendeza tena, nishachukua muda mrefu tena nije kudondosha nyimbo moja. Haipendezi. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapa, mashabiki wasinyong'onyee. Nina EP ambayo niandaa tena nzuri. Kuna wasanii ambao nimewaweka, licha siwezi kuwaweka hapa sasa hivi kuwataja, lakini kuna wasanii ambao nimewaweka kwenye EP. Kwa hiyo nilitoa Etanju, ndio ilikuwa nyimbo ya mwisho mimi kuachia.
Hivi ukipewa nafasi hapa Tanzania uweze kuchagua wasanii wawili, unaweza ukapita na yupi?
Msanii wasanii wapo tofauti tofauti.
Wasanii wa nyimbo za hizi za kwenu za kawaida music ya kisasa yani. Labda hapa tunamweka nani, Diamond na Alikiba.
Wote wanaimba vizuri, lakini kwa muonekano ambao mimi nauonaga, naweza nikamweka Diamond.
Unaweza kama Diamond. Kwa Diamond una
Sio naweza nikamweka, naweza nikamweka yeye.
Eh bana, asante sana. Mimi ningependa labda uweze kuachia kidogo ya song yoyote ile ambayo unaikubali, aidha ipo tu umeiweka sehemu unataka uweze kuwaburudisha mashabiki zako.
Mimi nafikiri na nyimbo nyingi ambazo nimezirekodi, lakini katika hizo nyimbo ambazo nimerekodi ndo kuna EP ambayo ina nyimbo 7, inajulikana EP nyimbo 7, lakini kwa sababu wewe mwenyewe unaona hali yangu, ningetaka kutoa kionjo kwa mashabiki nini wasikie, lakini hali haijakaa sawa, nini mafua yananisumbua. Kwa hiyo right now sidhani kama watapatiwa zawadi, lakini next time nikiwa fresh nikirecover fresh wataburudika.
Asante sana. Neno la mwisho basi kwa mashabiki zako ili tuweze kumaliza.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu waendelee kunisupport, waendelee kunipa moyo, na mimi pia sito disappoint. Right now ninaandaa EP, nafikiri wataipokea na nitarelease siku ambayo nitazindua, kwa sababu itakuwa na uzinduzi pia. Kwa kikubwa zaidi ambacho nataka niwaambie mashabiki zangu, endelee kunisupport Apolite Thomas. Ni ndugu yenu, ni msanii wenu anayewaburudisha kila muda. Kwa kikubwa zaidi pia tusupport Sadi TV, inatufanyia mambo makubwa mpaka tunapata mahojiano kama hivi. Kwa kikubwa zaidi ninachokiomba kwa mashabiki, msikate tamaa, nipo na nyie.
Kuna tetesi ambayo nimeisikia kabla hata sijamaliza kwamba utaingia utakuwa studio hivi karibuni, labda unaweza ukatuambia nini ili tuweze kufuata siku hii?
Nafikiri nitaanza kuingia, itakuwa Ijumatano. Ijumatano ndo ratiba nilopeana na producer, ambayo ni wiki tunayoanza ile nyingine. Ijumatano ndo nitakuwa studio. Kwa hiyo wiki nzima hiyo nitakuwa nipo studio tu kila siku. Kwa hiyo siku hiyo ndo nitakuwa nipo studio, nitakuwa na rekodi nyimbo. Kwa hiyo mnakaribishwa pale kusikia midundo midundo baadhi, na tofauti na midundo, tuchukue maudhui ambayo atakuwa pale.
Asante sana. E bana, leo nilikuwa na Apolite mitaa ya nyumbani kwao kuhusiana na nyimbo zake ambazo huwa anazitoa huwa zinafika kwa watu. Unaona eh? Na alikuwa yupo nje kidogo akienda kufanya kazi yake pamoja na msanii ambaye hakumtaja jina, lakini nyie kwa upande wenu huwa mnamkubali kama jinsi ninavyomkubali mimi na wengine hivyo hivyo wanamkubali. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukiongozana na Director M. Eh bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.